Kwa mahudhurio yenu mazuri. Lakini pia nishukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa tukiwa na afya njema, tukiwa na akili timamu, kwa lengo moja tu la kuja kutoa maoni yetu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, najua kila mtu wazo liko kwenye karatasi kwamba naenda kutiki wapi. Niwaombe sana, wanasema akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Niwaombe kila mtu aliyo kwenye ukumbi huu atumie fursa hii kuweka vema mahala ambapo yeye imani yake ndio inampeleka bila ushawishi wowote au kulazimishwa, kwa sababu ninyi mlipochaguliwa kule, wanachama wamewaamini, wamewapa dhamana kubwa sana ya kutoa maoni kwa niaba yao. Itakuwa sio jambo jema wanachama kule wamekuamini ili uje utoe maoni kwa niaba yao, alafu na wewe ukaja ukafanya maoni ya kuambiwa. Ni wasihi sana hawa ndugu zetu waliojitokeza wote ni safi kabisa, hakuna hata mmoja ambaye sio safi, hakuna hata mmoja asiyefaa. Wote wamejitoa kwa maana ya kututumikia. Lakini niwaombe leo, ndio maana yakasema kura ya maoni. Leo tunakuja kufanya kazi ya maoni, yaani sisi tuseme kwa niaba ya wanachama kwamba nani tunadhani anaweza kupeperusha bendera, lakini maamuzi ya kwamba nani apeperushe bendera sio maamuzi yenu wala sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya vikao vilivyo juu yetu. Kwa hiyo maoni tutakayoyasema leo, tusitoke tukijua kwamba tumechagua. Leo tunatoa ni maoni kwamba tunadhani ni nani atangulie. Wajibu wetu huo tutakuwa tumemaliza, lakini vikao vitakapokwenda kukaa kule ndivyo vitatuletea kwamba sasa jimbo la Mpanda mjini anayepaswa kushika bendera ni huyu. Kwa hiyo utakapofika wakati huo, ni waombe kwa umoja wetu huu, kwa ushirikiano wetu tulionao, atakayeteuliwa na vikao vilivyo juu yetu, sisi sote sasa pale hakuna kwa hiari. Sisi sote wana CCM lazima tumuunge mkono pale hata kuwa yeye. Leo maoni tunayatoa haya, kila mmoja tunamtolea maoni yake yeye, lakini baadaye atakapoteuliwa sasa atakuwa ni wa kwetu sisi sote. Kwa hiyo niwaombe maoni ya leo yasitugawe, maoni ya leo tusifikiri ndio tumemaliza kazi, kwa sababu leo ni hatua ya mwanzo. Lakini pia niwaombe ndugu zangu waliojitokeza kuomba nafasi kwamba mkutano huu utoe maoni kwenu. Wajibu wa kugombea ni hatua ya kwanza. Kila mtu alijipima yeye mwenyewe akagombea, lakini akarudisha fomu. Lakini hatua tunayokwenda hii ya leo ni ya kwamba kusikiliza watu wanasema nini. Kwa hiyo niwaombe sana, chochote kitakachotokea hapa tukikubali, lakini chochote kitakachotolewa na vikao tukikubali, kwa sababu anayechagua ni Mungu, wala sio ninyi kwa utashi wenu. Mungu aliyekwisha kumwandika ndiye atakayeteuliwa na vikao. Na narudia maneno niliyowaambia juzi kwamba ninyi sasa ni kamati ya kampeni. Orodha yangu ya kwanza ya watu tutakaopiga kampeni nao ni nyinyi. Kwa hiyo siamini maoni ya leo, maamuzi ya vikao kama yatamrudisha mtu hata mmoja nyuma. Naamini sisi sote tutakuwa pamoja kwa lengo moja tu, kutaka chama chetu king'are, na tunakusudia mwaka huu tupate ushindi wa kishindo zaidi. Ndugu zangu, ningeweza kuendelea kusema, lakini najua wajumbe hawa saizi wanasema, "Ah, mwenyekiti naye mbona anatuchelewesha kidogo." Baada ya kusema hayo, naomba nitamke sasa rasmi kwamba wetu na kikao nimekiacha wazi, tuendelee na ajenda zilizo mbele yetu. CCM.